Israel na nchi ya Marekani wamekuwa katika sifa nzito ya kuona na kutengeneza ndege za kipekee zaidi, na kwa ndege ya Marekani basi huwa hata kama ikipewa sifa kwamba ni ndege za kitofauti, lakini anaitengeneza, tukizungumzia chimbuko linatokea kwenye nchi ya Israel, ambapo pia kwa wanasayansi na teknolojia kutokea kwenye nchi ya Israel wamekuwa wakifanya biashara na kufanya urafiki ama udugu kazi na nchi ya Marekani. Na unaambiwa mpaka sasa hivi ndege mpya kubwa kuliko zote mpaka sasa hivi ni ASFA 999 ambayo bwana hii ina uwezo wa kusafiri zaidi ya kilomita 1,000, yani kilomita 1,000 ndani ya dakika 5. Hii ni ajabu, haijawahi kutokea, sio rahisi. Ndani ya dakika 5 inaenda kilomita 1,000. Yani bwana anaweza kasema kwamba ni ndege ambayo imekuwa ina spidi na unaambiwa madhara yake ni makubwa, yani unaambiwa ina uwezo wa kusambaratisha pia eneo kubwa kabisa ya nchi husika, ambapo kama wataamua kutaka kuitumia, yani hapa nikizungumzia Israel pamoja na Marekani, kama endapo wataamua kutaka kutumia pia idea hiyo, basi ina uwezo wa kusambaratisha nchi ya Tanzania ndani ya dakika kadhaa tu. Mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment.